Hujambo mtazamaji, natumai upo salama mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu tena, hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Mheshimiwa Cleophas Malala, baada ya kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ameanza kuhisi na kuona ya kwamba maisha yake pamoja na familia yake yamo hatarini. Cleophas Malala wakati alitoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, amekuwa akiexpose mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na vile ambavyo wabunge wamekuwa wakipanga kumwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na hata sasa Cleophas Malala ameanza kujitokeza hadharani na kuingia kwenye mikutano ya Rigathi Gachagua huku akipinga mpango ambao unataka kufanywa na wabunge ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kumwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na kwa kufanya hivyo ama kwa kuexpose mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, Cleophas Malala anaona ya kwamba kuna watu ambao wameanza kumwandama. Na kutokana na habari ambazo tunazipata kutoka kwa Cleophas Malala kuamkia usiku wa leo ni kwamba kuna kisa ambacho kiliweza kutendeka pale kwa familia yake, ambapo kuna kundi la watu ambao wasiojulikana walifaulu kuteka nyara mtoto wake pamoja na shemeji yake. Na baada ya masaa kama 6 hivi, mtazamaji wangu, ndipo wale wawili walienda kutupwa kule Thika Road, jambo ambalo limeanza kumpea Cleophas Malala wasiwasi kuhusiana na maisha yake pamoja na ya familia yake. Na wale watekaji nyara, mtazamaji wangu, walikuwa wanataka kujua nyumbani kwa Cleophas Malala, sijui walikuwa na nia gani ama walikuwa wanataka kwenda kufanya nini nyumbani kwa Cleophas Malala. Lakini kutokana na habari ambazo tumezipata kutoka kwa Cleophas Malala ni kwamba baada ya kukaa na wale wawili kwa zaidi ya masaa 6, hatimaye walikuja kuwaachilia. Former United Democratic Alliance Secretary General Cleophas Malala on Tuesday alleged the abduction of a section of his family members by unknown people. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ndiye aliweza kuandika akifahamisha Wakenya yale ambayo yameweza kutendeka kwa familia yake. My son and my 19-year-old brother-in-law were abducted at gunpoint. They were tortured for 6 hours to disclose my whereabouts or that of my wife and to show them the way to my residence in Kitengela. After failing to find me or my spouse at home, they dumped the two along Thika Road. I have picked them up and safe but traumatized and shaken. Hicho ndio kisa ambacho kiliweza kutendekea familia ya Cleophas Malala usiku wa kuamkia leo, na amesema kwamba walikuwa tortured na wakakuwa traumatized baada ya kuwa mikononi mwa wale watekaji nyara ambao walikuwa na wao zaidi ya masaa 6. Sijui walikuwa wanataka kuwafanyia nini, lakini kulingana na Cleophas Malala walikuwa wanataka kujua mahali ambapo Cleophas Malala anaishi pale Kitengela. Kwa hivyo ni kama target ilikuwa ni Cleophas Malala, lakini wale ambao walikuwa wamewaabduct hao wawili hawakufaulu kupata information ya mahali ambapo Cleophas Malala pamoja na bibi yake mahali walipo. Na kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, ni jambo ambalo limeanza kumtia wasiwasi Cleophas Malala, ama ni kama anaonywa aache kuendelea kuzungumza mambo ambayo yanatendeka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, ama kuexpose mambo ambayo anajua yalikuwa yanaendelea ndani ya UDA wakati bado alikuwa ndiye katibu mkuu wa chama cha UDA. Na hii sio mara moja ama mara mbili, mtazamaji wangu, mambo kama haya yamekuwa yakitendeka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na pia Okiya Omtatah pia aliweza kupitia haya haya, ambapo pia gari lake lilikuwa linafuatwa na watu ambao wasiojulikana na hatimaye anatumia magari tofauti. Unaona mtazamaji wangu, pia Morara Kebaso ambaye anaelimisha watu mambo ya civic education, pia yeye anapitia haya haya. Mara nyingine inabidi atumie magari tofauti akiogopa hasije kuwa abducted. Yaani ni kama mtu yote ambaye anapinga serikali ya William Samoei Ruto ama anajaribu kuexpose mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya serikali ya William Samoei Ruto anatafutwa na anakuwa abducted. Pia kuna wale Wakenya watatu ambao walikuwa abducted zaidi ya mwezi mmoja na hatimaye wakakuja kuachiliwa chini tu ya huu uongozi wa William Samoei Ruto. Cleophas Malala anastahili kuwa mwangalifu sana kwa vile ambavyo ameanza kujihusisha na upande wa Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua ambaye yuko karibu kutoka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo uweze kusikiza vile ambavyo Cleophas Malala amekuwa akizungumza kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza na vile ambavyo wanapanga kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, na inaweza kuwa ndio sababu ambayo anafanyiwa hayo yote ili aache kupinga serikali ya William Samoei Ruto ama asiendelee kuexpose mambo zaidi ambayo amewahi kuyaona yakitendeka ndani ya UDA.
Na huyu Rigathi Gachagua ambaye mnadharau, mimi sitoki hapa kwa mlima, mimi natoka kule Western Province, kule Ingo, lakini sisi tunatambua huyu Rigathi Gachagua kwa sababu yeye anaongea lugha ya mwananchi wa chini. Huyu Rigathi Gachagua, tungependa kuambia wale watu ambao wanaleta impeachment motion ya Rigathi Gachagua kwamba mkitoa Rigathi Gachagua munatoa mama mboga kwa serikali yenyu, munatoa mtu wa pikipiki kwa serikali yenyu, na sisi hatutaruhusu. Nimeambia Mheshimiwa William Ruto ambaye ni president wetu, President, tafadhali kumbuka ile shida Rigathi Gachagua alipitia. Huyu Rigathi alitolewa nguo na polisi mbele ya familia yake wakimdhulumu kwa sababu ya William Ruto. Tunakuomba tafadhali, hiyo impeachment motion, tunaomba Rais William Ruto, vile umetenga pesa ya barabara, pia tenga impeachment motion ya Rigathi Gachagua. We have so many promises ambaye tuliambia Wakenya. Bishop, mimi ningependa kuomba tafadhali ombea serikali yetu ya UDA, kwa sababu nimeona tumeanza kutoka kwa reli, na kazi yangu kama Secretary General ni lazima niregeshe watu kwa reli. Jambo la kwanza, mumesikia kwamba sisi tulikuwa katika ndoa na baba wa boma letu ambaye ni rais wa Jamhuri la Kenya akaamua kwamba, akasema kwamba hii familia ndio ikuwe vizuri, wacha tuoe bibi wa pili. Mama yetu hapa Rigathi Gachagua ambaye ndio alikuwa bibi wa kwanza akakubali, akasema sawa mzee, wewe oa. Hata siku ya kupeleka mahari akapeleka bwana kupeleka mahari kutafuta bibi wa pili. Sasa bibi wa pili amekuja, nasikia anataka kufukuza tena mama yetu hapa. Hiyo ni adabu kweli? Mimi ningependa kuomba tafadhali. And you know, I am not qualified. And I want to address the President of the Republic of Kenya, my party leader, with a lot of respect. I am not qualified to advise you, Mr. President. Lakini nisikize tu, you have a choice. Kwamba hawa watu ambao unataka kutumia kutoa naibu wako wa rais ambaye alisimama na wewe, unaweza kuwa unadhania you are impeaching Rigathi Gachagua, kumbe umeanza safari yako ya kujitoa kwa kiti wewe mwenyewe. The same people wenye wanaleta motion, na naambiwa kwamba wamechagua Junet Mohamed na Kaluma. Hawa watu wawili wataanza na kutoa naibu wako. But I want to assure you, hao hao watu in 2027 watakutoa wewe kama rais. Mimi nakuomba tafadhali, please, kama watoto wako, call your house to order.
Kama kuna mtu ambaye anaishi na wasiwasi sasa hivi ni Cleophas Malala. Baada ya kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, amekuwa kimya kwa muda, lakini amerudi tena. Wakati alikuwa kimya, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinafanyika either kwa familia yake ama kwake. Lakini tu wakati alijitokeza na akaanza kuungana na Rigathi Gachagua na akaanza kuexpose mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, ndio tunaona ameanza kuandamwa tena na wale watekaji nyara, wale watu ambao wamekuwa wakiabduct wa Kenya, na wengine wao, mtazamaji wangu, inaweza kuwa wametoka tu ndani ya serikali. Most of the abductions here in Kenya huwa zinafanywa na watu ambao wako ndani ya serikali ama serikali yenyewe, ili tu kuwaonya Watu fulani wasiendelee kukashifu serikali ama wasiendelee kuexpose yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Hivyo inafanyika sasa hivi kwa Cleophas Malala ambaye ni kama anaonywa aache kuendelea kupinga serikali ya William Samoei Ruto na kuexpose yale mambo ambayo aliyaona wakati bado alikuwa ako na uhusiano mzuri na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sasa hivi Cleophas Malala hayuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kwa vile ambavyo ameanza kuzungumza akiexpose kina Kimani Ichung'wah, kina Kaluma ambao wanapanga kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.